Kwani hukumaliza na nani na Scarlett huko?
Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula Constituency, South Bukusu Ward.
Usiseme unataka MCA.
Mwezi wa 9 tarehe 29 magari zote zitakuwa kule South Bukusu Ward nikifanya launching yangu ya kusimama kiti cha MCA kule South Bukusu Ward.
Enda kwa mada.
Leo nimeona kuna mtu anaitwa Eugene.
Mama huyo.
Huyu Eugene alikuwa ameleta vijana pale kwa ofisi ya DAP ati kumupinga George Natembeya. Mimi nataka kuambia Eugene, wewe Musalia Mudavadi, Moses Masika Wetangula, mumetuchosha.
Wewe. Unasema nini bwana?
Hawa watu ndio wamefanya Waluhya hakuna maendeleo kule Western. Na mimi nataka kuambia Eugene, wewe mwenyewe unafanana na bibi yako, hauna ndevu. Wewe na bibi yako hamuna tofauti. Mtu hata hajai mea ndevu anataka kubishana na George Natembeya.
Zako ziko wapi?
Sisi ile siku George Natembeya atasema left, magharibi yote itaenda mahali yako. Sasa hii kipindi yake anatupigia ati ya DAP. DAP mwenye ameisimamisha ni George Natembeya. Saa hii George Natembeya akisimama hivi akisema DAP watu wanajibu. Huyu mama anaitwa Eugene, yeye ni nani?
Ati mama.
Chama cha DAP si ya Eugene. Chama ya DAP ni yetu. Na tuwezi kubali chama cha DAP ikuwe chama ya Wabukusu. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Hatuwezi kubali chama cha DAP ikuwe ya Wabukusu. Ati party leader ni Bubukusu kutoka Trans Nzoia, deputy party leader Bukusu kutoka Trans Nzoia. Kwani hii chama ni ya Trans Nzoia? Hii ujinga ya Eugene apeleke kwa bibi yake, asiletee Natembeya.
Kwa hivyo umelipwa na Malala.
Mimi nataka kuambia George Natembeya, simama imara, mwana wewe imasabula bao hutira hota. So mimi nataka kuambia Eugene Natembeya akisema anataka chama ikuwe national figure, hakuna makosa amefanya. Ati huyu mama ako na njama ati ya kumtoa asikuwe deputy.
Mama mgani?
Si Eugene.
Wewe heshimu Waluhya.
So bwana,
Wewe heshimu Waluhya.
Heshimu Waluhya bwana.
wacha niambie Eugene.
Heshimu watu wa Waluhya.
Every leader is a leader, my friend.
Kila kiongozi wa Western
Wacha niambie Eugene.
Ni kiongozi.
ni kiongozi. Heshimu viongozi wa
Wacha
Heshimu
Western.
niambie Eugene.
viongozi bwana.
Acha kuita watu wa mama.
Wa mama.
Wacha aende waambie Eugene.
Heshimu Waluhya. Heshimu viongozi wa Waluhya.
Ende waambie Eugene amee ndevu kwanza.
Wewe.
Nataka kuambia Eugene. Nataka kuambia Eugene hivi.
Anamwaga spams, acha kumuita mama.
Wakati Natembeya anasema Natembeya ako tayari kuacha udeputy.
Mimi niko na swali na wewe.
Wacha nimalize.
Acha malize, acha
Swali tu.
Wacha nimalize.
malize.
Natembeya ako tayari kuacha udeputy. Natembeya akiacha udeputy uchukue Jaluo akwe deputy. Tunataka Secretary General atoke kutoka Meru.
Unaongea Western bwana.
Tunataka receptionist akwe Mkikuyu.
Hakuna, hatuwezi kubali.
Hatutaki chama ya Wabukusu peke yake.
Tutaki walete wakora kwa mbali.
Nende muambie huyo Eugene atapokea, atakimbia kwa hiyo chama, atajua ajui.
Wewe umeolewa na Wakikuyu ndio kwa maana
Atia mereti ndio.
Hiyo chama si ya mama yake.
Atia mereti ndio.
Na maloko kule rabusi lutawe. Watema watira kuna Natembeya.
Kiswahili.
Utakimbia ile mbio hujaikimbia.
wate mawatira khu Eugene.
Hiyo chama leo tu tumekuonea huruma, tukua tunataka maneno.
Unakarusha tsingubo khulola.
Natembeya atakimbia.
Na Eugene ndiye atakimbia. Eugene, tuongee.
Sawa, maliza tuongee pia sisi.
Nataka kumaliza kusema hivi. Eugene hana influence yoyote mahali.
Itisha majani, itisha majani.
Aya, Kalonzo akikuja alete Wakamba. Rigathi Gachagua alete Wakikuyu. Fred Matiang'i alete Wakisii. Huyu mama analeta nini?
Hata kujibu.
Huyu Eugene analeta nini?
Analeta Natembeya. Analeta Natembeya.
Analeta wewe.
Apeleke ujinga mbali.
Heshimu Eugene,
Natembeya ataleta Waluhya as a block.
acha kuita nani mama.
Akwende huko.
Acha kuita Eugene wa mama.
Eugene ndume anazalisha.
Acha kuita Eugene wa mama.
The Lion, in short wananiita Hat. Nataka niseme hivi. Mimi Hat nilisimama katika bunge la mwananchi Jacaranda hapa na nikaambia Eugene Wamalwa, wewe umenyamaza ndiposa kina Natembeya wanakuovertake. Saa hii sasa ndo Eugene Wamalwa amefuata ile ushauri wangu, ndo sasa ameanza kuona Natembeya na PK wanamuovertake. Wacha nikuambie Eugene Wamalwa, hii siasa haitaki mtu kunyamaza vile unanyamaza.
Siasa inataka kutoa makucha, lakini kama wewe Eugene Wamalwa umeenda unanyamaza, unanyamaza, ndio hao wenzako wanakunyang'anya chama. Na hii chama ukiangalia mtu kama Natembeya, Natembeya amekuja amekuovertake Eugene Wamalwa kwa sababu ya kunyamaza. Saa hii hata wewe Eugene Wamalwa, wewe ndo Waluya wangekuwa wanakuimba ati wewe ndo unaenda kuwa msemaji wa Waluya. Ebu angalia mdogo mwenye ako kwa chama yako, saa hii yeye ndo anasikika. Wewe mwenye chama umekuwa ni kama huko, ni kama huko. Mimi nasema hii ndo big mistake yenye Eugene Wamalwa ulifanya. Ulifanya big mistake kuachia kina Natembeya, kuachia mtu kama PK. PK amezunguka karibu Kenya mzima. Wewe uko tu pale na mtu mwingine anaitwa Gachagua. Gachagua anakudanganya. Gachagua hakuna mahali anaweza kukusaidia Eugene. Hakuna. Gachagua huyu ni mtu wa kujipendekeza, ni mtu wa kujipenda, ni mtu wa kujitakia, ni mtu ambaye hana maono, ni mtu ambaye hata yeye mwenyewe anataka kupoteza watu wake. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi ambao wanafuatana na Gachagua, hao ndo wale maluza wakubwa zaidi. Ukiangalia mtu kama Gachagua, Gachagua yeye ndo alikuwa anadanganya majenzi hapa hivi waende kwa street. Yeye ndio huyu kwa Amerika anakula raha zake huko. Ninafurahia sana huyu msichana pale Amerika, alimwambia kwa macho, na kiongozi anatekana hivyo. Huyo dada mimi nampongeza 100 kwa 100 kuambia Gachagua kwa macho kuwa wewe ni kiongozi ambao unataka kugawanya watu kwa ukabila. Hauna uongozi na huwezi ongoza taifa la Kenya hivyo. Na mimi nasema hivi, lazima mtu kuwe na courage, ukuwe na ile courageous face, mtu mwambie. Hakuna haja tunakuja anza kupaka mtu mafuta na mtu ukimwangalia ni mchafu, mtu ukimwangalia maovu yenye ametenda, ati unakuja kusema Gachagua ni mweupe kama pamba. Unasema Gachagua ni mweupe kama pamba. Ukiangalia Gachagua mtoto wa ndugu yake miaka 30 ndani. Ukiangalia Gachagua yeye ndo alihusika na shamba ya Uhuru Kenyatta. Ukiangalia Gachagua, huyu Gachagua mmoja, ukiangalia Molo, yeye ndo alihusika na mauaji pale watu akiwa DO. Huyu Gachagua akiwa MP ameibia watu wangapi? Anasema Ruto one term, na yeye ndo alikuwa one term MP. Hauna aibu bwana. Hakuna kitu unaweza kuja kutudanganya Gachagua kama wa Kenya. Hakuna chenye tujui kwako. Wewe ulikuja ukanyang'anya mpaka watu leseni. Leseni ya kahawa pale Mathira. Ukanyang'anya watu hapo hivyo. Umekuja umekula pesa ya kaunti pale Nyeri. Tunasema hivi, Gachagua, hautawahi kuwa rais ama kitu chochote katika taifa la Kenya. Na mimi nasema hivi, ule kiongozi mwenye anaweza kuja kutuongoza kama Wakenya, mwenye anaweza kututoa katika ukoloni, mwenye anaweza kutuinua kiwango kingine, si mwingine ni msomi ambaye anajiita Wajackoyah. Wajackoyah ndo kiongozi shupavu, kiongozi ambaye amesoma, kiongozi ambaye anatumia akili si makamasi, kiongozi ambaye anaona mbele, kiongozi ambaye anainua kutoka chini hadi juu. Huyo ndo kiongozi ambaye anaitwa Wajackoyah, kiongozi ambaye anataka kupigania Wakenya. Yeye alisimama hata kama alikuwa namba 3, lakini alimaliza. So mimi nasema big up Wajackoyah, tuko na wewe. Mimi kama kijana wako kwa ground sitachoka kuimba jina lako. Thank you.